Naitwa Elias Mwakyusa, ndio mwenyekiti wa wananchi wa SAE Mpya hapa tulipo, na mnavyoona tumekusanyika mara hapa, ni jambo ambalo limejitokeza. Kumetokea jambo la kuchora nyumba zetu kwamba bomoa, eneo hili ni la kilimo. Kwa hiyo wananchi mnaoona hapa wanasikitika kuona hili swala limefanyika bila taarifa yoyote. Hii eneo ni kwamba lilirejeshwa na Waziri Lukuvi, hakukuwa na tatizo lolote, lilirejeshwa kihalali na taratibu zote na barua zote zipo za mkurugenzi akimwandikia katibu mkuu wa kilimo Dodoma ili arejeshe hati. Kwa hiyo tumejenga kwa kibali, tunavyo vibali kwa ajili ya ujenzi eneo letu hili. Tumejenga nyumba zetu zinaonekana na tuna mali zetu, miti yetu hapa. Kwa hiyo ni eneo letu liko halali, wala hatukubuguziwa na kitu chochote. Sasa tunasikitika limejitokeza hili swala, lakini kujitokeza kwa hili swala likatokea tena kwamba sisi eneo hili akiongea waziri wa kilimo Nane Nane kwamba sisi tumevamia eneo la kilimo, lakini haikuwa hivyo, tuirejeshewe eneo letu kihalali. Na niombe tu kwamba Rais aliona hilo pale Nane Nane akasema, ninaomba wananchi mkae pamoja mezani na tari, lakini swala lenyewe la kukaa pamoja kwa agizo la rais halijafanyika. Ili swala tuseme limekuja kwa njia ya uvamizi, hatuna taarifa yoyote kama wananchi, na taarifa yoyote kama swala la bomoa, tungeitwa wananchi kile kilichopo, angeita pande zote mbili, kilimo na wananchi, tumsikilize waziri wa ardhi kama ndiye alitaka kwamba afanye ongee na sisi yale yaliyopo, angetuita wananchi, tungemsikiliza pande zote mbili. Lakini sijui kama likaa na pande moja, pande ya pili hakukaa nayo, hiyo sisi hatujui. Kwa hiyo tumeshtukishwa tu, tunasikitika kuona kwamba linaandikwa eneo letu bomoa. Eneo ni la kilimo. Kilimo nini wakati isharejeshwa kwetu? Kilimo aliagizwa arejeshwe hati, na barua zipo zinajieleza, ya mkurugenzi, ya kamishina, ya mkuu wa idara ya ardhi, zipo barua.
Jina langu naitwa Kristina Nyambo. Naomba baba, kilio changu ukisikie. Nina watoto, nina ujukuu, nipeleke wapi? Nimejenga nyumba za kukaa watoto wangu, nipeleke wapi hao watoto? Mlipotuandikia nyumba zetu mmeandika bomoa.
George Wilson Songera ni mzaliwa wa eneo hili la Ituha. Eneo hili tulipewa baada ya kudai miaka mingi. Baada ya kupewa, na tuna barua zote za kupewa eneo hili. Sasa hii taharuki inayotokea ya kuja kubomoa, wameandika hapa nyumba zibomolewe, mimi nashangaa kama sisi ni Watanzania. Kama tuna makosa itakiwa tukae chini. Hii serikali ni ya kwetu sisi Watanzania, sisi wananchi. Ukiwa kiongozi, sio serikali hii ni ya kwako wewe peke yako, hapana. Unaowaongoza ndio hawa watu wanaoishi kwenye eneo hili, wanaoishi kwenye ardhi hii. Wangetuita tukae, kuna majukumu gani tena mengine? Maana waziri wetu Lukuvi alirudisha kama alivyotumwa na rais.
Naitwa Francis Matias, ni mkazi wa eneo la SAE Mpya. Hatujui ni nani aliyeandika bomoa eneo ni la kilimo. Je, ni kilimo wenyewe? Je, ni wizara ya ardhi? Maana anayotoa tamko la wizara hii ni waziri wa kilimo ama yeye waziri wa ardhi? Je, ni yeye mwenyewe aliyewatuma watu kwamba waandike hayo maneno, na ameyatuma kwa kibali kipi? Na viongozi wetu wa serikali zetu za mitaa hawana barua yoyote kwamba kuna watu watafika eneo hili na kufanya hiyo shughuli. Wao walifanya kwa kibali cha nani? Na viongozi wetu waliwaweka wapi kama ni serikali shirikishi?
Victoria Sibata.
Tusaidie, ni mashamba yetu, tumetoka mbali sana, mabwana zetu walikufa, walituachia watoto, wamezaa na watoto, wamezaa na wajukuu. Tuko wazee, ni wa siku nyingi tulianza umu wakati akijalimwa takulimwa. Mpaka sasa tuko umu umu. Tunakuomba baba tusaidie. Tunalima, watoto tutapeleka wapi? Babibi tuwapeleka wapi? Yani tunalia, hili ni shamba letu, tumezeekea umu umu. Tumezeeka mpaka tulipo hapa na watoto wetu wengine wamezeeka, wamezaa watoto na watoto wamezeeka. Hatunashindwa kwa kuwapeleka kwa tulisaidiwa hapa hapa.
Naitwa Petro Benedicto Nsemwa, mzaliwa wa hapa Mbeya. Manake huyu waziri sasa aliyopo amekuja kuleta kero zingine. Amani ya muhimu sana. Amani ndio tawala. Amani ndio binadamu. Amani ndio kila kitu. Tunaombea nao wanaopigana nchi za nje kwamba waache kupigana. Na sisi tunataka kupigana wenyewe kwa wenyewe tena. Kwa nini watunyanyasa? Wote ni Watanzania. Ndio hicho kinachonishangaza sana, kwamba mama aliondoa kero kwa kuona tunakereka ikaisha, anakuja waziri mwingine anafufua hiyo nini hiyo kero, huo mgogoro uanze tena. Leo anasema kilimo, nikimuona hapa kilimo tutaelewana kweli? Kama sio gomvi. Tusiyatafute matatizo. Hao wafanyakazi wa serikali tunawaamini sana. Sasa tunashindwa kumwelewa huyu aliyopo sasa. Lakini yule mwingine alienda kwa muda mrefu akitatua, ametatua. Alitumwa na mama, ndio kama alitumwa na mama rais wa Tanzania wa jamhuri aliyopo sasa, alimtuma kuja kuondoa kero. Iliisha. Ndio nashangaa leo inaibuka tena.